Habari, kwa majina naitwa Dr. Thumani Kipingu, na leo nahitaji nizungumzie ugonjwa wa bawasiri au kwa jina la kitaalamu unafahamika kwa jina la hemorrhoid. Ugonjwa huu ni ugonjwa unaotokana na kuathirika kwa mishipa ya damu ambayo mishipa hii ipo ndani njia ya haja kubwa. Kwa hiyo mishipa hii inaweza kupasuka na hatimaye kuwa inavujisha damu au kutoka kinyama au uvimbe ndani au nje ya njia ya haja kubwa. Waathirika wa ugonjwa huu ni watu wote, ila kwa asilimia kubwa unaathiri zaidi watu wazima, hasa kuanzia wenye miaka kuanzia 30 mpaka 50, ambapo inakadiriwa zaidi ya asilimia 50 ya watu hao wenye umri wa kati ya miaka 30 mpaka 50 wapo kwenye hatari ya kupata bawasiri. Bawasiri yenyewe imegawanyika katika makundi makuu mawili au ipo ya aina mbili. Bawasiri ya ndani ambayo hii ni inatokea ndani ya mfereji wa njia ya haja kubwa, na hii inatokea baada ya kuvimba au kuharibika kwa mishipa ya ateri za ndani ya mfereji wa njia ya haja kubwa. Aina hii ya bawasiri kwa muda mwingine huwa haiambatani na maumivu, kwamba mtu unaweza ukawa nayo lakini usipate maumivu, ila tu ukawa labda unapata choo ambacho kimechanganyika na damu. Aina ya pili ya bawasiri ni bawasiri ya nje. Hii hutokea nje ya njia ya haja kubwa na huambatana na maumivu makali wakati wa haja, vile vile kuwashwa na ngozi katika eneo la njia ya haja kubwa au kuwa inapokomaa sasa kuwa kuota kinyama au uvimbe katika njia ya haja kubwa. Sasa ni vipi vyanzo vya tatizo hili? Vyanzo vya bawasiri vipo vingi, lakini miongoni mwa vyanzo hivyo ni kama vile kukosa choo au tatizo la kupata choo kigumu, kukaa sehemu moja kwa muda mrefu, kuwa na uzito mkubwa uliopitiliza, kuharisha kwa muda mrefu, kufanya mapenzi kinyume na maumbile, pamoja na kunyanyua vitu vizito. Dalili za ugonjwa huu ni kama vile ngozi kuwasha, maumivu makali wakati wa haja, uvimbe au kinyama katika njia ya haja kubwa, na vile vile choo kupata choo.